Ingia, hawapigi hodi hapa. Ingia.
Shikamoo mzee.
Eleza shida yako.
Bana mzee, mimi nina shida na matatizo, tena matatizo sio madogo. Yaani mimi mwenzako sipati usingizi vizuri. Hata nikipata usingizi nachelewa dakika 2 nimeamka mzee wangu. Sasa nikawa nimeongea na rafiki yangu, akawa ameniambia mimi nitakuwa nimerogwa sio bure. Akawa amenielekeza hapa, akaniambia unaweza kunisaidia baba.
Umekuja kumjua aliyekuroga ni nani?
Ndiyo baba.
Na kwa nini hupati usingizi?
Ndiyo.
Mwanadamu salama.
Salama babu.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina naitwa Juma. Naitwa Juma Sharobaro.
Karibu.
Nimesikia shida yako. Unasema umerogwa, hupati usingizi.
Ndiyo.
Na umekosa madini.
Ndiyo.
Leta mkono wako wa kulia mwanadamu.
Huu hapa.
Mwanadamu. Leta wa kushoto.
Huu hapa.
Naomba kichwa yako mwanadamu. Salama.
Salama.
Mtini wena. Mtini wena.
Be baba.
Mtini wena. Hujui kisauzi? Kisauzi hujui mwanadamu? Mwanadamu nikwambie, una kifua, una moyo, hicho unacho, hichi unacho kuku na mimi tu.
Ndiyo. Ndiyo ninacho. Ndiyo baba. Nacho.
Mbona hapa inaonyesha hujalogwa mwanadamu?
Sijalogwa.
Hujalogwa mwanadamu.
Kukosa kote ya mia kula na kutokupata usingizi sijalogwa.
Mwanadamu ni uzembe wako, ni uzembe wako mwanadamu. Mara mwisho kunywa soda lini? Mara mwisho kunywa soda lini? Sio soda. Mara mwisho kunywa Coca-Cola lini?
Mimi kikweli wasipendi kunywa Coca-Cola.
Mwanadamu, nyumbani kwako una kisimbuzi cha Star Times?
Sina.
Huna. Kwa hiyo huna kisimbuzi cha Star Times? Hunywi soda, hunywi maji ya dasani. Mwanadamu, kukosa hamu ya kula ni kwa sababu haunywi Coca-Cola. Kukosa usingizi ni kwa sababu hauna kisimbuzi. Nisamehe sauti yangu, jana nilikesha makaburini. Salama.
Salama baba.
Sasa nisikilize. Kwa kuwa unaniambia inabidi ununue kisimbuzi cha Star Times. Tena sasa hivi wapo kwenye ofa.
Ndiyo.
Kisimbuzi ambacho, kisimbuzi manake ni king'amuzi.
Ndiyo.
King'amuzi ambacho hakina antena ni shilingi 20,000, lakini utalipia shilingi 22,000.
Ndiyo.
Na kisimbuzi ambacho cha antena ni shilingi 36,000, lakini pia utalipia shilingi 22,000.
Ndiyo.
Na kile cha dishi shilingi 79,000, chenyewe hutalipia, bali utapewa mwezi mmoja wa juu wa bure.
Ndiyo.
Lakini kingine, zingatia kunywa Coca-Cola mwanadamu. Kunywa Coca-Cola ukiamka asubuhi, ukifanya yoga, ukimaliza kufanya yoga yako unakunywa maji. Lakini haya utakunywa hapa kwa sababu hujafanya yoga. Hakikisha asubuhi unafanya yoga, unakunywa chupa hii ya dasani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mchana ukipata ugali wako na dagaa, Coca-Cola.
Ndio baba.
Usiku ukiwa unaangalia kingamuzi chako, unakula ubwabwa wako na kabichi, unakunywa hii Coca-Cola.
Ndio.
Na sasa hivi kwenye kisimbuzi cha Star Times TV3 wana show kubwa kabisa.
Ndio baba. Ndio. TV3 tena?
TV3 ipo humo humo kwenye kingamuzi cha Star Times utakutana na show ya Bingwa. Katika show ya Bingwa hiyo inaonyeshwa Jumapili mpaka Ijumaa kuanzia saa 4. Jumamosi ni marudio kuanzia saa 6. Humo kuna umbea, kuna mahusiano, kuna kusutana, kuna kibaba kimoja cheusi kiko humo kinavutia watu wengi, na kibaba kimoja kimbea. Lakini kuna bwana mmoja nampenda, ingawa simuoni, namsikia, huyo anaitwa Zola. Yeye anawafundisha mazoezi watu wengi, na mdada mmoja mpishi utamkuta humo. Kwa hiyo hakikisha kutoka hapa kachukue kingamuzi chako cha dishi ili upate ule mwezi mmoja wa juu kabisa wa bure. Lakini kabla ya kuondoka, hebu kwanza shushia hii, shushia hii, shushia hii. Hapo ukimaliza utadeki, utadeki kwa sababu wazee hawapendi uchafu. Unaionaje Coca-Cola hiyo? Usimalize, naomba Coca-Cola yangu. Mwanadamu nimekwambia onja ukanunua ya kwako shilingi 500 tu. Mwanadamu,
Hii hapa mkubwa.
mwanadamu. Umeonja au umekunywa yote mwanadamu?
Nimeonja baba.
Ah, kweli umeonja. Haya, hakikisha fanya hivyo. Haya, maji nenda nayo. Maji yako wapi ya dasani?
Kwa baba mimi nitakuwa sawa kabisa nikifanya hivyo ulivyoniambia.
Kabisa, hakikisha yoga asubuhi unakunywa chupa mbili za dasani.
Coca-Cola yenyewe shilingi ngapi?
500 tu mwanadamu, sasa hivi umeshusha bei. Ila vingamuzi bei zake unakumbuka? Nimekwambia cha bila antena 20,000, cha antena 36,000, cha dishi ni shilingi 79,000. Zingatia hayo mwanadamu, utapata usingizi kwa wakati, utalala vizuri. Lakini kuna mziki mmoja unaitwa Far Away. Hakikisha unakuwa nao kwenye simu, utakusaidia kuamka asubuhi kwa ajili ya yoga. Haya mwanadamu, nenda usigeuke nyuma.
Asante baba, nakushukuru.
Far away, far away, far away.
Haya, igizo letu jamani limeisha.
Angalia daftari langu hujatia soda umeona? Daftari langu.
Tutakausha aliingia swala bwana. Sabrina.
Be.
Njoo waelekeze kabla ya comment. Waelekeze kuhusu tamasha letu, kisha tuchukue comment zetu, ndio sisi tukakae tuheme sasa.
Habari za saizi. Asanteni kwa kujumuika na mimi kuonyesha hichi kitu ambacho nimekuja kuonyesha hapa. Lengo la kitu ambacho nimekionyesha hapa ni kwa ajili ya kuwa-inspire watu ambao hawatumii Star Times na wafuatilii show yetu kwa ujumla. Ni hilo, asanteni.
Na msisahau Sabrina yupo Kutikavu, kwa hiyo tunaomba kula zenu sana sana sana. Jinsi ya kupiga kura ni vile vile kama mlivyokuwa mnamchagua aje huku mjengoni na download app ya Star Times On. Kisha kisha download pale, kujisajili ni bure. Utaenda kwenye chagua mshiriki unayemtaka. Haya, uta download app ya Star Times On. Kujisajili ni bure kabisa. Kisha utaenda kwenye chagua mshiriki unayemtaka, utakuta washiriki watano, utachagua washiriki unayempenda ikiwemo huyu mdada hapa, huyo hapa Sabrina. Vile vile tu utabonyeza zile kura tano, kuna moja, kuna 10, lakini ukichagua 15 itakuwa vizuri kwa sababu ipo kutikavu. Na ndio maana dhumuni ya kufanya hili igizo leo, kwa sababu ni kuwakumbusha tu wale ambao hawana vingamuzi waweze kununua vingamuzi ili waweze kushuhudia na kufuatilia mchuano huu, ili wajue nani yupo kutikavu, nani anatoka na utaratibu mwingine. Lakini kingine kama hivyo, tumewakumbusha umuhimu wa kunywa soda na umuhimu wa kunywa maji, hasa ukiwa unafanya mazoezi yako ya yoga. Asante.
Ukiwa unapiga kula usisahau kununua Coca-Cola yako baridi kabisa.
Unapiga kula huku unashushia kinywaji fulani baridi. Asante.
Ah.
Mimi hapa mimi.
Bingwa Season 2, Day 31, Day 31.
Mimi sina shaka. Ingawa nasikia sauti, lakini najua leo mkali lazima afe hapa.
Hapa tuondoke hapa mdogo wangu wewe. Mimi game hili.
Si uoni?
Mimi nimepewa mke pale pale uwanja wa Taifa, mke kabisa wa kwanza mimi naoa mdogo wangu.
Mfumue, huu ndo maneno yake kila siku.
Anafumua maneno yake.
Ninapokuambia mimi pale uwanja wa Taifa napewa mke.
Sawa.
99 Mwalimu Nyerere anashuhudia.
Mimi nasubiri matokeo tu.
Mimi naambia matokeo mdogo wangu wewe.
Popa.
Hii mimi naingia kingi sasa hivi.
Fumua baba.
Sasa naingia kingi sasa utaona.
Unaona sina mchapa mbili mbili.
Kama hivyo kwa utapiga mikofi mbele ya watu. Tulia sasa.
Nimetoka. No!
Acha ubishi basi, hata
Umeruka vipi?
Acha ubishi bwana, umejua.
kama sioni wewe mbishi tatizo lako, hata kama mimi sioni wewe mbishi.
Ha. Sawa.
Hapo hujawezi ona, endelea
Hapa imekuwaje?
Tatu tatu.
kutokuona hivyo.
Wewe kwa mtu huyu mbona ana kete nyingi?
Umeona eh?
Anajua jua.
Hiyo ngapi kapiga ya kupiga kete nyingi hivyo? Mbona sijawahi?
Anajua jua.
Bwana ndugu yangu hapa nimeshaingia kingi.
Kingi kingi sasa hivi mjini.
Sasa kingi unaingia kingi kingi wakati uko hapa. Kingi kingi unaingia hadi uko tuko hapa mdogo wangu uta nini?
Kingi. Mzee Kizambi.
Ndio maana chezeni mchezo wa haki ambao hata mimi naweza nikashiriki.
Hatari sana.
Sasa hapa mimi hata sielewi hapa. Nasema vipi?
Wewe huwezi kuelewa ndugu wangu mimi shida mkijaga kwangu haki inatendeka.
Mbili mbili twende.
Lakini sio ndio kwa Popa na kumtetea Popa kisa
Cheza cheza cheza
Sasa zamu kwa
yule.
baba. Zamu kwa zamu anacheza mwenyewe.
zamu, sasa zamu kwa zamu. Kwani mkija kwangu si bao, hapa tungekuwa na bao si fresh nenda ukota kete napeleka kete si rahisi. Kwa hapo game imeisha bado.
Hii draw, hii draw.
Ndio wakati super nimekupiga super.
Ah.
Nabaki na vingapi? Hesabu ngapi?
Oya.
Super hilo mdogo. Super hilo.
Mimi game lenyewe nitakuwa sichezi.
Ewa sikiza. Unajua mimi inabidi nipeleke kwa daktari kule. Nikachukue dawa kule. Hebu malizeni basi tu na nini. Popa
Mimi game lenyewe sichezi tena. Huyu mzulumati sana.
Hapo siku ndugu yangu sasa hivi na poa, lakini sasa hivi kabadilika badilika dogo, naona hata toto zenyewe hatuzikuti kama kitambo, na ule unakuta tozi kibao, yani
Mimi sichezi bwana game lenyewe. Mimi sichezi tena. Unajua.
Kweli muda huu kwa mapishi nini mdikodiko muda wote tu.
sijui kwa nini Lakini mpaka sasa hivi hatujala ndo nizi. Unasema jua kipofu, jua kipofu, kipofu yenyewe kuja na kufanya maajabu yoyote.
Tungekuwa tunakula hapa rafiki yangu.
Nimeacha tu hayo mambo sasa hivi.
Umeacha vipi bwana wewe? Ushazoea bwana Popa mzee wa toto. Popa kahaba.
Popo toto.
Popa wa mambo fulani.
Totos popa, popa totos.
Sasa mbona ndo mnaondoka kama hivyo?
Eh?
Makusudi
Mimi nimeacha tu
Hamna.
sikia, sikiza rafiki yangu.
hayo mambo sasa hivi.
Hamna. Samahani.
Kama umenichoka niambie.
Samahani ndugu yangu basi. Sijakuchoka, sisi kuchoka, sikuchoka kwa hujaumbika.
Ndio maana nikamwambia bora ni mimi natembea na fimbo yangu. Sasa kwani fimbo yangu umeacha?
Tutoke bwana, usijali ndugu yangu. Leo wewe kesho mimi.
Bora nipe Popa, popa.
Sio na kitoa kiti hiki kakaangu.
Kaka.
Niiche bajaji wako atakuja kunifuata.
Hamna bwana, tutoke bwana, bwana kama
Nenda naye.
Bora mimi nifuate bajaji, wewe utaenda kunitia mtaoni, nishakuona.
twende bwana. Hamna ndugu yangu.
Umefungwa hapa, sasa zako unataka uniletee mimi.
Basi bwana nendeni.
Tupite njia hapa, hii ndio fresh.
Mkali. Pita huko.
Popa, rudia katika popa wako. Mimi nitakuja na shemeji
Leo tunaondoka sisi na
Mimi nimeacha tu
wale.
njaa kwa sababu yako.
hayo mambo.
Fanya kitu kwa Diana muumize nani yule bwana yake sio nani yule sijui.
Mcheza basketi yule.
Yule sijui mrefu sijui Max sijui Max sijui Robi.
Amba nitali.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Sitaki kuamini. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Au ni Diana? Inaweza ikawa ni Diana. Au Bestina. Inaweza ikawa ni Bestina. Bestina alinipa Veki Avenger. Hapana, lakini nilitumia kinga. Inaweza ikawa shangazi eh? Maana shangazi hata kinga alikataa. Au wamekosea vipimo. Lakini hapana, nimefubaa. Hata uso wangu unaonesha. Sasa mimi nitakuwa rafiki wa nani? Nishazoeleka Popa, Popa, Popa. Mtu wa totos, leo naleta mweupe, kesho naleta mweusi, kesho namleta mfupi, kesho namleta mrefu. Sasa hali yangu inaanza kuonesha nimekonda. Inaniumiza kichwa. Kibaya zaidi sina kumwambia. Ningemwambia Chatu lakini Chatu kama hapa alivyoondoka. Hana kifua kabisa. Atanitangaza kila sehemu. Sina rafiki ambaye naweza nikamuelezea hisia zangu au matatizo yanayonisibu. Au nimwambie mkali. Kile kibaba hapana.
Kitatoa ushuhuda kila sehemu. Mkali tatizo lake hana siri. Hapa tukaanza kuropoka siri zangu zote za wanawake. Natamani ningekuwa na rafiki wa kumwelezea hisia zangu na matatizo yanayonikuta wakati huu. Virusi vya ukimwi sasa vinaniandama. Mungu. Mungu. Nisamehe kwa hichi nitakachokifanya. Sina cha kufanya zaidi ya maamuzi magumu nitakayofanya. Acha tu. Sina rafiki, sina mtu wa karibu wa kumweza kumwelezea vitu nitakavyo.
Siku hizi unajua umekuwa umenitenga sana.
Hamna, mambo tu yamekuwa mengi shoga yangu.
Sio vizuri. Au umepata cha rafiki mpya sijui. Umeshapata shoga mpya.
Hamna bwana, wewe ndo shoga yangu.
Sasa je.
Asa, nimekuja kuna kitu nataka kukwambia lakini naogopa.
Kipi iko shoga yangu?
Usiambie watu.
Siwezi mimi na shoga mwingine kwa kumwambia.
Wewe nao unakuwaga waluwalu wewe.
Kipi kwanza? Kuna nini?
Unamkumbuka yule boyfriend wangu?
Yupi muuza mayai?
So huyo.
Au Chatu? Chatu naye nimekwambia achana naye wewe naye wewe.
So huyo bwana.
Nani?
Yule mwingine
Muuza chips. Yupi?
mwenye Prado.
Una mchumba mwenye Prado na sijui? Umekuwa mkimya sana shoga yangu siku hizi. Sikuwezi. Haya, kafanyaje? Anataka kuvalisha pete labda. Kakununulia vimdoli. Maana kuna midoli 200,000 shoga yangu siku hizi watu wananunuliwa. Kafanyaje?
Mwenzio wiki iliyopita nilikuwa najisikia vibaya, nikasema mbona nina viuchovu uchovu.
Kuna nini?
Darasani nasinzia. Nikasema ngoja tu niende hospitali. Sasa nilipoenda hospitali nimepima afu
Kuna nini ndugu yangu?
na mimba yake.
Una mimba? Sheri.
Naogopa.
Mtihani wa moko. Shoga yangu, mbona hata kufikiria ufikirii wewe? Sina kuambia kila siku utumie kinga.
Sijui hata nifanyaje.
Anyways, la kwako langu, la kwangu lako. Mama yako umemwambia?
Naogopa, wewe mamangu ni mkali.
Hapo hapo. Usimwambie. Kwani mimba na miezi mingapi?
Nimeambiwa ina wiki 2.
Bado changa. Kutoa au tunaweza tukazaa vile vile, kwa sababu siku hizi watu wanaenda shule wana mimba zao na wanazaa. Ni wewe tu shoga yangu. Wewe umefikiria nini?
Hata sijui nifanyaje, naogopa.
Sheri. Lakini umekuja kwa mtu sahihi. Siri yako itakaa na mimi. Nipe masaa 24 nikajifikirie. Maana hapa ubongo kama umechanganyikiwa sielewi kinachoendelea. Nipe masaa 24 tu shoga yangu. Masaa 24.
Vipi tena?
Sofia. Sofia shoga yangu nakujua. Polisi nakujua.
Kuna nini?
Pia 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 pia.
Tulia. Tulia.
Mwisho wa siku uniingize kwenye matatizo. Wewe naye huna kifua wewe. Ndio maana ulisutwa. Wewe.
Kawaida yake huyu, mimi
Kwa hiyo
Hebu tulia.
hapa. Wewe tuambie jamani.
Alafu naye huwa akiwa na jambo lake, huwaga anakuwa waluwalu, si utuambie.
Ongea.
Tulia kwanza.
Jamani, hivi ni nini?
Subiri, subiri. Tulia.
Okay.
Shoga yangu. Haya, kulikoni?
Kwanza umependeza. Orange.
Wanafiki. Sikilizeni shoga yangu.
Tuambie.
Na kitu kimenikaa hapa.
Halo!
Hema kwanza, hema, hema.
Sheri.
Sheri.
Huyu binti msomi.
Mzungu huyo wa yellow bus, hebu njoo.
Sherehe hiyo. Nakujua. Nakujua.
Amna, hapana.
Sirika hapa.
No, no, no.
Watu hao.
Watatu.
Kwa Irene.
Wewe subiri kwanza.
Hebu tulia kwanza, afu unaye na mapepe huyu.
Mimba kwanza ya nani?
Kwanza subiri kwanza.
Mimi nataka kujua ya nani. Okay.
Mimba ya nani shoga yangu?
Ana bwana ana Prado.
Prado.
Hilo Prado labda expired date hilo Prado. Labda
Namba A.
kwanza shoga yangu, huyo shoga lazima tumfanyie beseni.
Na vijola.
Hamna wakishua, hamna sijui basi la njano, hamna kitu gani, lazima mimi nimfanyie shughuli.
Wakishua kitu gani kwangu kwake pale? Hamna chochote. Beseni nalo hilo. Mwanafunzi huyo. Kiingereza kingi. Makeup vipi siku hizi shoga yangu?
Mbona mabeseni tena?
Kwanza ingia kwenye beseni. Ingia mwali kwenye beseni, mwali.
Kuna nini?
Mwali wangu wewe, mwali wangu wewe, umekuwa. Umekuwa, mwali umekuwa.
Binti umekuwa, poa imekuwa pia.
Mwali.
Vipi poa kwanza?
Kwani kuna nini nyie mnamtisha bana? Ah.
Hongera shoga yetu.
Ongea nini?
Sheli.
Hongera.
Kwanza umeiona hiyo sura? Angalia sura yake.
Vipi makeup?
Pua ina mafuta.
Ana vipako vile ulimpa sijui amepeleka wapi.
Kaacha.
Vipi?
Anaweza kupaka na harufu zote hazitaki. Hebu sogea hapa.
Kwani nini?
Beseni hili lako binti.
Beseni la nini nyie bwana, afu wewe mniacheni.
Kwanza subiri, hebu kaa hapo usije ukatapika.
Au hujui kwa lugha ya Kiswahili?
Maana wasikia kichefuchefu muda wote nasikia habari zako.
Prado girl. Au wanasemaje hivi?
Haya mwali, leo nataka useme hapa, maana sisi hatuna vifua kweli. Mimi nakuchana. Uwe undugu wako kuja kunimwagia habari kwamba una mimba na umepewa bwana mwenye Prado. Sisi wa kutuficha?
Wakali yako sisi kutokutuambia.
Sisi wa kutuficha Cheri?
Bwana kawadanganya nyie, nani hamumjui yule?
Leo hii ndo shoga yako huyo.
Kwanza subiri, na walisema mimba inapimwa kwenye mapigo ya moyo.
Tunaomba. Wewe kwanza uoni pua.
Sheri, taratibu, taratibu. Una mimba huna?
Sina
Asikujua nani?
Kama hutaki kuwa ushoga na mimi niambie sasa hivi.
Binti makeup. Bora tuambie bwana ya ushoga uishe.
Una mimba huna? Mimi nimeleta beseni hilo, uzae mtoto wa kike wa kiume, lazima tukicheza kigodoro sitakubali.
Baby
bwana.
Sheri una mimba kweli?
shower kaa binti.
Kaa Sheri, una mimba.
Tuambie.
Huna unayo?
Sina bwana. Ah. Sina. Haya nipimeni.
Si shingo hii.
Sheri, nikwambie shoga yangu, kwanza hutakiwi kutoa mimba, uzae, tucheze kigodoro na mtoto tutakusaidia kulea.
Nebi tutaleta.
Unasemaje hilo? Wewe unaonaje? Na mzungu tutaendelea kumchuna huku akisema tukipiga.
Yeah. Bwana unatakiwa tupeleke kwa huyo mzungu pia.
Hebu sikiliza. Unaonaje hilo?
Nyie mmedanganywa bwana, mimi sina mimba.
Unalia. Udanganya tena huku vipi?
Alafu na wewe hebu sikiliza.
Una kifua.
Ina maana nimebaki na beseni. Haya. Ila una mimba shoga yangu, na nakuhakikishia ile beseni litakuja huko huko.
Na utasutwa raundi hii kifua una.
Mungu wangu. Sijui nimwambie mama. Tani wakia. Lakini mimi sinimwambia tena asiambie watu. Sasa hivi shule nzima itajua. Nifanyaje? Sijui niende tu nyumbani. Mamangu atanipeleka polisi walai. Nifanyaje? Kiherehere chote kimeniisha. Mambo ya maboyfriend shule. Kila mtu anaongelea jambo langu sasa. Na Sofia ninavyomjua limefika kila sehemu hili. Taeka wapi uso wangu mimi jamani? Kila mtu atakuwa ananisema mie. Mambo yasiwe mengi. Mungu wangu. Mambo ya kuamini mashoga yameniponza.
Kudhalilika mimi jamani.
Sawa jamani, kato baki Sheri.
Habari zenu. Asanteni kwa utulivu wenu, asanteni kwa kuangalia, asanteni kwa kusikiliza. Igizo letu lilikuwa na part mbili. Part ya mkaka na part ya mdada. Part ya mkaka ilikuwa ni Popa, anaumwa, ana virusi vya ukimwi, ana marafiki zake lakini anaogopa kuwaambia. Na theme kubwa ya igizo la leo ni umuhimu wa elimu ya afya ya akili. Unaweza kuwa na rafiki yako ukamwona yuko sawa, kumbe ana stress kibao. Kwa mfano kama Popa alikuwa na marafiki zake lakini alikuwa anaogopa kuwaambia. Na hii ipo sana sana kwenye jamii zetu, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mwanaume hatakiwi kuwa emotional, mwanaume anatakiwa awe strong, kazi kazi. Lakini tunasahau kwamba mwanaume pia ni binadamu na kuna muda naye anakuwa kuna vitu anapitia. Pati ya pili ilikuwa ni ya mdada mwanafunzi ambaye yeye alikuwa na uthubutu wa kumwambia mtu tatizo lake, lakini mtu yule hakuwa sahihi, ndio maana mambo yake yakasambaa na hiyo kumpelekea kujidhuru. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba ukiwa na tatizo, mtoto wa kike au mtoto wa kiume, hakikisha unaenda kupata msaada sehemu iliyo sahihi, aidha kwa mtaalamu anayehusika na mambo ya saikolojia au mtu wa karibu kama mzazi. Kwa mfano yule mwanafunzi angeweza kwenda kuongea na mama yake, wangesolve hiyo issue, lakini yeye akaamua kujidhuru. Vile vile hata hapa tulipo, ukiwa unapitia kitu unaona kabisa hii siwezi kukaa nayo tena, jaribu kuangalia mtu ambaye unaweza ukamwambia shida yako. Anaweza asikusaidie moja kwa moja tatizo likaisha, lakini anaweza akakushauri ukaliona tatizo lako kwa engo nyingine ukaweza kulitatua mwenyewe. Kwa hiyo
Sawa jamani, sisi ndio wahusika, sisi ndio wenye shughuli. Shughuli kwa ilifanyika. Jamani, hili ni wazo la ya Sheri. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anatamani kuwasilisha kwa namna yake ambayo anajua yeye. Nice Sheri labda kutokana na marafiki zake wakati mwingine aliweza nao wanakuwa labda sometimes wanakuwa na msongo. So wazo lake lilikuwa ni zuri, tumerahisisha katika uwezo wetu. Umeona bana, wazo lake ni kutokana na hiyo, ipo kweli. Wanaume sisi tunaamini kwamba tunaweza tukawa na vitu lakini tukajua sisi wanaume tuko very strong. Kumbe wakati mwingine kuna vitu viwili, kuna positive way na negative way. Ukiwa na kitu ukiweza kumwambia mwenzako, mfano labda nina jambo, labda naweza kumwambia Robi Platinum, da mwanangu, kwa kitu fulani kinanitatiza hiki na hiki na hiki, kuna mawili. Robi anaweza akanipa njia kunisaidia, au wakati mwingine aka chanzo cha mimi kuzidi kwa be affected. Umeona? So shirika tumefanya igizo hili kwa njia ya kujua kwamba sio kila mwanaume anaweza akawa strong. Ukiwa na jambo basi sema, zungumza kwa watu, umeona, inaweza akaisaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni wazo lake kwa 100%, sisi tumemsupport tu mawazo na kushauriana kwenye idea ya kutunga script hivi vinavyocheza, mtoto tumefanya perform best, lakini kikubwa ni kumwombea kura, kwa sababu unapokuwa kutikavu tunajua ambapo tumekuwa kutikavu muda mrefu, tunajua unakuwa na nervous, jinsi gani unavyojisikia. Kwa hiyo natamanigi sana, mara nyingi mimi napendaga watu ambao kwenye kutikavu ikio tuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Mtu awe anaonyesha jitihada au hata kama anaonyesha jitihada, lazima kuna watu wengine wameumbwa kuwa force, bwana fanya fanya, unajua, kwa lazima tusupport kwa namna moja nyingine. Chukua nafasi hii kwa sababu ligizo la Sheri, basi mimi pia nichukue nafasi hii kumwombea kula Sheri, kumwombea kula Sheri. Kesho kutwa sio mbali jamani, Ijumaa sio mbali. Kwa hiyo na Watanzania wanaotazama na nyinyi pia, kupata nafasi muombee Sheri apate nafasi ya kubaki, afanye vitu vingi na vingi na vingi. Wasichana akiwezeshwa wanaweza. Idea yake, wazo yake tumemsupport kwa sababu ana vingi vya kufanya, vingi vya kuonyesha. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kitu pekee ambacho naomba. Ndio bwana. Mpigie kura nini? Nyimbo gani ile?
Pigie kura toke.
Inaimbaje bwana?
Sherikuti kavu, sherikuti kavu, sherikuti kavu,
Sherikuti kavu, sherikuti kavu anara.
sherikuti kavu,
Sherikuti kavu, sherikuti kavu, sherikuti kavu anara. Mpigie kura atoke, mpigie kura atoke, mpigie kura atoke, mpigie kura atoke.
mpigie mpigie kura toke,
Kutikavu, shei kutikavu, shei kutikavu anara. Shei kutikavu, shei kutikavu, shei kutikavu anara. Mpigie kura atoke, mpigie kura atoke, mpigie kura atoke. Bwana wananchi, mpige kura Sheli atoke awe safe na salama.
Pigeni kura jamani wa Tanzania.
Asanteni sana.